Ladies and gentlemen, welcome back to RN Media News. My name is Sylvester Kilwa. Hatimaye mtazamaji wangu, tumeanza kushuhudia mipasuko ndani ya chama cha ODM au Rancors baada ya mzee mzima kiongozi baba Raila Amolo Odinga kuzikwa leo hii nyumbani kwake katika kaunti ya Siaya, eneo la Bondo. He was given a decent send-off. Wa viongozi mbalimbali walihudhuria hafla ile. Wanachama wa chama cha ODM kuwemo Secretary General walizungumza, the likes of Simba Arati, wote walinena mengi, lakini tunavyofahamu sasa hivi kuna wale wanaounga serikali au broad-based government na kuna wale ambao wanapinga. Today I want to speak about Edwin Sifuna's speech. Alafu baadaye kuna huu msukumo wa seneta wa Nandi Samson Cherargei kusema kwamba Sifuna atolewe chamani baada ya semi zake katika mazishi ya Raila Odinga leo hii, ambapo Sifuna alielezea kwamba Raila Odinga alizungumza mapema mwezi uliopita kwa hoteli fulani kwamba wao kama chama cha ODM watakuwa na presidential candidate ahead of 2027. Alafu semi hizi hazikinzani na zinakinzana na zile zao John Mbadi, CS Treasury, kina Hassan Joho, kina Gladys Wanga, kwa sababu wanajua kuna vitu fulani wanavuna ndani ya serikali. Now Samson Cherargei semi zake zimevunja watu mioyo na vile vile kutupiliwa mbali na Wakenya. Cherargei amesema hivi: Nandi Senator Samson Cherargei has called for the immediate removal of Edwin Sifuna as the ODM Secretary General before the end of the year. Cherargei cites that the entire ODM leadership except Sifuna confirmed that Raila Odinga instructed them to remain under broad-based government. He further claims that Sifuna is the biggest threat to ODM's future growth and alleges that he is a mole for the united opposition within the Orange Party. Nimeona kina Alai, sijui ni MCA wa Kileleshwa, wanapiga kelele pale kwa mitandao ya kijamii na kusema eti Sifuna anafaa aondolewe, and also baba alikuwa amesema that ODM will support William Samoei Ruto coming 2027. Nakwambia kutashuhudiwa vita vikali zaidi, achana na hizi. Now I want us to look at a certain video. Nataka usikize kanda hii ya video ambayo mchambuzi fulani wa masuala ya kisiasa alikuwa anaelezea yale ambayo yatatokea pindi tu baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia.
Now that Raila Odinga is dead, here are the two things that are most likely to happen in these coming times. Number one, expect a very, very big conflict in the ODM party. As history has shown, after the death of a great general, the other generals who are beneath him usually fight for power to claim their legitimacy. This happened with Alexander the Great when he conquered the whole of Persia. This also happened with Genghis Khan, who had conquered the whole of Mongolian Empire, the whole of Asia actually. And this has happened throughout history very, very many times. Even the death of Caesar. There's always internal strife among the family members and among the party of any great leader who has died. So ODM is more likely to go to a path of conflict with other juniors who want to replace the great, great presence that Baba had in the ODM party. So expect a conflict in the ODM party. Number two, I think there will be CSs that will be fired from the broad-based government, and this will lead to a lot of conflict because there will be new people who are more aligned with the agendas that Ruto has, and this will cause a lot of strife and conflict because these people have some influence in where they come from, and they are going to actually most likely turn the voters against the government. And with this said, what do you think will happen in the government now that Raila is dead? Please share your opinions in the comment section.
Well, in his speech, Edwin Sifuna gave an eloquent speech kule Bondo, na alizungumzia masuala matatu. La kwanza alisema yeye kama mwanafunzi wa baba, yeye kama kiongozi aliyelelewa mikononi mwa Raila Amolo Odinga, kile ambacho nia yake, azma, lengo ni kuhakikisha kwamba chama cha ODM hakikufi.
Yale malengo, manifesto ya chama hicho lazima kitatimizwa. He said he'll make sure ODM party haitasambaratishwa na viongozi, baadhi ya viongozi wenye tamaa ambao wanajali maslahi yao, wanajali tumbo zao, wanataka kuwa ndani ya serikali ili wafaidike kwa njia moja au nyingine. Sitaki nizungumze mengi. Let's listen to what Edwin Sifuna said.
Mimi nataka niseme ya kwamba vile Reverend Wesonga ametuambia hapa, baba alikuwa anasikiza wananchi. Baba alikuwa anasikiza wananchi. Na mimi nataka kuencourage wanachama wa ODM, sisi viongozi sasa tunyamaze kidogo, tusikie nyinyi mnasema nini. Nyinyi mtuambie mnataka tufanye nini na chama cha baba Raila Amolo Odinga. Namaliza nikisema Baba Raila Amolo Odinga alizungumza wazi mbele ya nchi nzima tarehe 22 mwezi uliopita mbele ya hawa wabunge katika hoteli ya Agile pale Nairobi. Baba aliongea kwa kinywa chake mwenyewe. Na waomba viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Alisema yeye mwenyewe, akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, baba alisema who has told you? Who has told you? Who has told you? Kwa hivyo sisi tutafuata the last standing instruction ya baba ambaye alitoa chini ya siku 23 ambazo zimepita kabla afariki. Kwa hayo mengi, ni jukumu langu pia kama katibu mkuu wa chama, Mheshimiwa Rais, ilinivunja moyo sana kwamba baba alitoka Nairobi bila kusikia sauti za watu wa Nairobi.
William Samoei Ruto alipopewa nafasi akaja akazungumza, akasema it's either ODM party will form the next government or will be partially in the government. Unajua sasa hapa he attacked while defending. Hakutaka kujionyesha that he is greedy with the party and also hakutaka kuonyesha kwamba hataki ODM. Najua kuna baadhi ya viongozi nilipotazama ama niliposikiza speeches zao, I followed the event, the whole event. Simba Arati ako kwa Ruto, Alai ako kwa Ruto, Atwoli ako kwa Ruto, Gladys Wanga gavana wa Homa Bay ako kwa Ruto, sijui Ida Odinga ako wapi, lakini mwisho wa siku I think chama kiko na constitutional yake, chama kina sheria, chama cha ODM kina sheria zake. So we are waiting to see what will happen. Let's listen to what William Samoei Ruto said today.
ODM, ile kitu mimi nataka niwahakikishie kwa mapenzi ya Mungu, ODM will either form the next government or be part of the next government. Ile kitu siwezi kukubali, ile kitu kwa heshima ya huyu shujaa wetu, ile kitu siwezi kukubali, na nitafanya juu chini, Mungu anisaidie, ni wale ambao wanataka kung'oa chama ya ODM na kwenda kuchezea karata ya upinzani kule nje. Hiyo haitawezekana. Si tukisema ODM tunasema tuko tayari. ODM, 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 mko tayari?
In conclusion, we are going to expect more. Ndo mwanzo wa ngoma. Mipasuko itakuwa ni mingi. Sasa hivi kila mtu ataanza kuchora kadi zake upya. Baba is gone. Kuna baadhi ya viongozi walikuwa wanamtegemea, the likes of Jalango. Babu, who is the big question, who is going to be the next kingpin?
Nani anaweza kumrithi baba? Do you think the acting party leader, nduguye Oburu Odinga, tawezana na ODM kweli? No, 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 no. I don't think. Baba was a strong figure and kuna baadhi ya viongozi ambao walipoaga dunia ile nasaba yao ilipotea, chama kilipoteza mwelekeo, chama vyama vyao vikapoteza ramani. Kwa hiyo ni mambo mengi, masuala mengi tunaenda kushuhudia, lakini we call a spade a spade and a spoon a spoon. Whatever the outcomes will come, we as Kenyans, we know the leaders. Bila baba yeye kutuambia nani mzuri, we know them. Kwa mfano Babu Owino, that is a free ticket, he'll win, he'll have to win the 2027 gubernatorial seat in Nairobi County. Edwin Sifuna tutamtetea sisi, so wacha Ruto wakoroge chama venye wanataka, but at the end of the day sisi wananchi ndo tutaamua. Sina mengi, ni hayo tu kwa sasa kwa siku ya leo. Nashukuru sana mafans wangu kwa kunitazama. I'll keep updating you in every news. Thanks for those ambao wamechangia katika kuhakikisha kwamba hii channel imegrow. Wacha Mungu awabariki, muwe na usiku